Mm.
Umeona?
Mm.
Wakanifanya kama kidogo mimi tu kama robot fulani hivi, wakaanza kuniendesha, wakanifanyia tu hivi. Nikaanza kuwafuata. Tukaelekea sasa kwenye ule mbuyu wa ngapi? Ni ule wa tatu.
Okay.
Kwa sababu ile mbuyu ilikuwa imepangana wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Sawa.
Sasa mimi waliponichukua nikaanza kuwafuata kuelekea kule kwenye ule mbuyu wa tatu.
Sawa.
Niwafuata, sielewi.
Mm.
Muda huo sielewi, niwafuata mpaka pale.
Mhm.
Yote hiyo mbuyu ambayo nakuambia ina matundu au ina milango.
Ndio, ndio.
Ehe, tukafika pale, wenyewe wakaingia ndani, mimi nikabaki kwanza dirishani hivi nimechungulia.
Mm. Mm.
Mle na mwenyewe nikakuta shamla shamla sana, watu wana majungu makubwa, watu wanapika mle, wengine wanatwanga. Sasa siku hiyo walikuwa wanatwanga na kinu, wanatwanga mpunga.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Wengine wengi wengi tu, yani kila mtu na mishemishe, yani kama kisherehe kidogo hivi.
Sawa sawa.
Sasa ile nimekaa mimi kama nimepigwa shoti, bibi Simoni, bibi yangu Simoni muda huo.
Haonekani. Mm.
Kama sielewi.
Mm.
Nimetulia, mara ghafla hata kutoka kusema labda kwamba nijinasue nitoke, nimeshindwa. Kuingia nimeshindwa.
Okay.
Yaani tuseme mimi kipindi hicho nguvu ilikuwa bado changa.
Ah, kipindi hiko bado nguvu ndogo.
Nilikuwa na nguvu ndogo sana.
Aha.
Nikatulia, mara ghafla akaja sasa yule mkubwa wao kwa mle ndani, bibi alitokea, bibi mzee.
Mm. Okay.
Ehe, wakamkabidhi kwamba huyu hapa kijana tumemleta sasa uliyetuagiza. Wakasema hapana, sio huyu. Huyu si mwenzetu jamani.
Aha.
Sio huyu mwingine, tulimtaka mwingine. Sasa walikuwa wanamtaka mwenzangu mimi.
Ah.
Alikuwepo tu mwenzangu, yani tuseme kijana mwenzangu tulikuwa tunaelewana sana.
Okay, okay.
Umeona? Sio huyu.
Mm. Mm.
Huyu mpelekeni, msindikizeni tuende nyumbani.
Mhm.
Watu wanapika nyama, mtumishi watu kwenye majungu makubwa sana. Ama mamitungi makubwa sana.
Ndio.
Wanapika nyama. Wale wakatokea tena wale wakatoka wawili sasa, wale walionitoa kule njia panda ya barabarani, wakanichukua wakanipeleka mpaka nyumbani kwa bibi.
Mm. Okay.
Kwa bibi tukamkuta bibi hayupo siku hiyo, na yeye sio ameenda wapi.
Mm.
Wakanipeleka nyumbani kwa mama.
Mm. Mnaenda mnaongea au vipi au kama mwanzo?
Hamna, mimi nawafuata tu. Wenyewe ndo wanaongea ongea, wanaongea tu stories zao.
Okay.
Mimi kipindi hicho sasa huu mdomo ulikuwa umehamia upande huu.
Umehama tena?
Umehama, mdomo ulihama.
Kwa usiku huo kwenye kukufanyia hilo tukio.
Yani kwenye muda na wasubiri hapo dirishani kwao, mdomo wakawa umehamisha na jicho wakalihamisha.
Mm. Ah. Jicho lilienda wapi sasa?
Lisogea huku, yani mdomo ulikohamia na jicho lilihamia huko huko.
Mm. Vyote vilikaa upande. Aha.
Vyote vilikaa upande mmoja.
Aha.
Umeona?
Mm.
Nikawa nawafuata, nawafuata, nawafuata mpaka pale kwa mama sasa. Tumefika pale, kuna kiwanja, kuna mpaka wa kiwanja cha nyumba.
Eh.
Na bahati nzuri walikuwepo mbwa wengi sana pale nyumbani.
Mm.
Kwanza walipokaribia, kabla hatujafika pale kwenye kiwanja cha nyumba sasa ya mama, wamekaribia kwa mama, wakasema warudi.
Mm. Yeah.
Ndio wakasema warudi, mimi niende.
Yeah.
Wameniachia nguvu fulani, nikaanza kulia na wafuata wao.
Ukaanza kulia?
Nikaanza kulia mimi.
Eh.
Natoa chozi na wafuata wao wanakorudi. Wakasema kwamba huyo atatufuata, ngoja tumfikishe kabisa wapi? Nyumbani kwao.
Aha, aha.
Umeona? Ile tukaendelea kutembea tembea tena kidogo, nikakutana na kijana tu kwenye nzengo.
Mm. Mm.
Yeye ananiona, ananiongelesha, mimi nashindwa kuzungumza na mimi nashindwa kumjibu.
Okay. Mm. Okay.
Akasema huyu vipi? Huyu vipi? Au labda vijana wa sekondari mabangi wanavuta tu, labda wanavuta bangi tu anashindwa kujielewa.
Okay.
Akasema hizi ya masuala ya sekondari, unajua sekondari kuna tabia nyingi sana na mbovu mbovu.
Mm.
Na wenyewe walisema huyu amevuta bangi tu, bangi imempanda, ngoja niachane naye.
Mm. Sawa.
Tukaendelea tukaendelea mpaka tukasogea pale nyumbani.
Mm.
Walipotaka tukanyaga kiwanja cha nyumbani wakarudi.
Okay.
Wakashindwa kufika hapo.
Mm.
Wale mbwa wakawaona.
Okay.
Wakaanza kelele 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 sana.
Mm.
Wakaniacha hapo hapo nyumbani, wakaniona ile wanataka ile wanarudi na mimi nawafuata afu nalia.
Aha.
Wakashtuka nyumbani, vipi, tatizo nini? Huyu amefanyaje, amefanyaje?
Eh.
Ndio wakanifuata, wakanishika hivi mikono. Ndio wananishika mikono wale mbwa, ni mbwa wangu mimi ambao nimewakuza.
Mm.
Na kila siku kuchunga naenda nao.
Ndio.
Ila siku hiyo wamenipotea.
Wamekusahau.
Wamenisahau, yani wana kurupushani wanataka kuning'ata.
Ah, okay.
Vipi vipi vipi, hawaelewi nyumbani sasa wambwana ni kaka zangu.
Okay.
Vipi, wakanishika mikono, nipo nalia sana, nipo nalia sana.
Mm. Mm.
Wakaniingiza ndani. Yaani mbwa pale sasa kurupshani wananitaka mimi.
Ukung'ate.
Waning'ate.
Okay.
Waning'ate kama mnavyoelewa tu hata mbwa wa kizungu kwenye kurupshani wakitoa wanataka kung'ata.
Yeah.
Ehe.
Mm. Mm.
Na mimi walikuwa wanataka kuning'ata hivyo.
Okay.
Hii wakaenda wale watu wakaenda. Watu ambao nawajua wapo kwenye jamii yangu, kwenye nzengo yangu.
Yeah. Mm.
Umeona?
Mm.
Wakarudi wakaniingiza ndani sasa.
Mm.
Mama pale kwa sababu upako ulikuwa umepungua yule mamangu. Upako ulikuwa ushapungua, ikabidi ametafuta mganga wa kienyeji jirani.
Okay.
Yule mganga akaja ndo akanifanyia fanyia vitu fulani fulani, ndo mdomo ukaonekana mpaka wao sasa wengine na watu wa nje ukaona kwamba mdomo wangu mimi umehamia hapa na jicho limehamia huku.
Ah.
Ndo akaniseti seti, akaniseti seti, nipo nalia tu, nipo nalia, ndo mdomo uliporudi kwenye hali yake, kwa sababu ilikuwa usiku mida ya saa 3 saa 4 usiku nikalala.
Mm.
Asubuhi yake sasa mdomo ndo kajirudi na jicho likajirudi, ndo nikaweza kuzungumza A to Z ilivyokuwa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nilipopona pona nikarudi kwa bibi.
Mm.
Bibi hakuja hata kuniona hata siku moja.
Ah, kuja.
Nakuja bibi hakuweza kuja.
Okay.
Kwa hiyo nilipopona pona nikarudi tena kwa bibi.
Mm.
Sekondari, nipo sekondari kidato cha pili, nikafanya mtihani wa taifa.
Sawa. Mm. Mm.
Tukaingia hii wanasema nini kidato cha tatu form 3.
Ndio.
Nakumbuka 2000 na kama 11 hivi.
Mm.
Kama 2011.
Mm.
Tukaingia kidato cha tatu, tukafanya mtihani, tukaendelea, no hatukufanya mtihani, tukaendelea kwanza masomo tu ya kawaida. Ila si usiku nikawa sasa naona hiyo hali mimi inanishinda, nikawa kama nakuwa mbishi mbishi.
Okay.
Usiku ikifika unataka kufanyia kitu fulani muondoke, kama utakitaki, na kama kufikisha kule unakuwa kama unaenda na wewe kinyume, wanakuambia fanya hivi kama utakitaki.
Mm. Sawa sawa.
Umeona? Sasa kumbe hii njiti ambayo niwekewa hii si ndio ilikuwa ya kunioperate.
Aha.
Ehe, unajikuta tu sasa labda bibi amekuacha, unashtukia tu unaamka wewe mwenyewe unatembea, kwa sababu sehemu ya tukio ambako kilikuwa kituo na nyumbani kwa bibi haikuwa mbali sana.
Sawa.
Unastukia tu unatembea, kwa sababu wale wanyama mimi nilikuwa bado sijajua kuoperate.
Eh.
Nilikuwa nikitaka natembea tu mimi mwenyewe. Nilikuwa na mbio sana. Hii ilikuwa iliwekwa kwa ajili ya vitu viwili, kwa ajili ya mbio na kwa ajili ya kunioperate.
Mm. Hicho kijiti.
Ehe, kwa sababu ukifuatia kwa mfano kile kitabu ambacho nilikuonyesha hichi hapa, kinaitwa kitabu hichi hapa, kinaitwa Chrislam.
Mm. Mm. Eh.
Hiki kitabu ukifuatia kwa ndani, watu wa Marekani haswa sana wameandikwa humu, wameelezewa sana.
Mm. Mm.
Watumishi wengi wa Marekani wamewekewa vijiti fulani kwa ajili ya kuoperetiwa.
Aha.
Umeona? Kwa unakuta mtu unafanya kazi kwa kuoperetiwa na kitu fulani.
Mm. Mm.
Umeona? Hii Kiislamu hii imeandikwa ujio wa dini moja, serikali moja na sarafu moja.
Mhm. Mm.
Imeandikwa tu na mwandishi mzuri pale Dodoma, anaelezea vitu vingi sana na vitu vya maana sana kwa mtazamaji au msikilizaji yoyote anaweza kutumia hichi kitabu.
Mm.
Kimeandikwa na mwandishi anaitwa Revocatus FG Katunzi, ni mwalimu wa neno la Mungu, mhubiri wa Injili.
Okay.
Ndio kitabu. Kwa hiyo kile kijiti na mimi niwekewa kama kuoperetiwa kwa ajili ya wao wakinihitaji wasitumie muda mwingi kunipata au wasinikose, wanatumia tu hicho hapo. Mimi ndo mguu ndo mguu na kuelekeza kwamba pita huku, unahitajika huku, au GPS kama ushawahi kutumia GPS au simu zetu hizi kubwa hizi, unakuta tu na kuongoza kwamba mshale unakuelekeza ufanye hivi.
Mm. Yeah. Mm. Fata.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ule kile kijiti kilikuwa cha hivyo.
Aha.
Kwa hiyo mtumishi,
Mm.
nimeingia kidato cha tatu, nikawa kama staki nataka kufanya hiyo kazi ya wao wanaoitaka.
Mm.
Siku moja nakumbuka
Mm.
ilikuwa usiku saa 2, natoka kwa bibi, nimemaliza kula cha usiku saa 2 saa 3, naenda magetoni karibia na sekondari kule Shuleni, kwa sababu shule yetu si ilikuwa ya day.
Ndio. Okay. Mm.
Umeona?
Magetoni sehemu ambayo mmepanga chumba.
Walikuwa wamepanga vijana wao wenzangu.
Okay.
Na mimi siku ambayo sijisikii kwenda kule na nadondoka tu mle.
Sawa.
Nalala kwenye geto la vijana wenzangu, maisha yanaendelea. Siku hiyo sasa nienda nyumbani kwa bibi. Nimemaliza kupata chakula cha usiku saa 3.
Ndio.
Nikasema niende kujisomea.
Mm.
Nikawa naondoka kwenda kujisomea. Ile nimefika kwenye kanisa letu la Waadventista wa Sabato ambapo nilikuwa nasalia mimi na wazazi wangu.
Mm.
Kwanza nikawa kama nimeona vitoto vingi sana kwa mbele yangu.
Okay. Mm.
Vidogo vidogo vifupi, tumevaa nguo nyeupe.
Mm.
Nikasema nikimbie, hapana, nguvu ya kukimbia haipo. Haipo. Nikasema vipi? Nikaendelea kutembea. Nilipovikaribia vikapotea.
Mm.
Vikapotea. Nikatembea tembea kidogo kwa sababu eneo la kanisa ni kubwa.
Mm.
Nikatembea tembea kidogo tena, nikasikia kama sauti fulani imeita jina langu, Stefano.
Mm. Mhm.
Mara moja tu ikapotea.
Mm.
Ile kuiti kusikia kwamba Stefano hivyo, nikasikia mwili wote umesisimka kabisa kama kabaridi fulani hivi.
Mm.
Alafu na nywele, kwa sababu nywele ina tabia ya kwamba ukiona kitu fulani cha ajabu inasimama kabisa hivi.
Mm. Ndio, ndio.
Na nywele ilikuwa imesimama kabisa. Nikasema nirudi nyumbani au niendelee na kwenda?
Mm.
Nikasema nyumbani nilikotokea ni mbali, ngoja tu kwa kuwa nimekaribia na kwenda, ngoja niendelee.
Mm. Okay.
Nikaendelea, nikafika hapo kweli, ile nimefika tu na nikaanza kuumwa sana.
Mm.
Nikaanza kuumwa sana. Kichwa, haswa kichwa kilikuwa kinagonga na mwili mwingine tu, yani haujielewi, hauna ushirikiano.
Mm. Okay.
Siku hiyo sikusoma, nikalala. Kesho yake asubuhi nikarudi nyumbani, mwili unaumwa no. Ikawa mwendo wa kuumwa sasa.
Mm.
Niliugua kama takriban kama miezi miwili. Nitembea sana kwa waganga wa kienyeji.
Okay.
Waganga wa kienyeji na uganga wao hawaoni ugonjwa.
Um.
Hospitali kwenyewe hawaoni ugonjwa.
Yeah.
Natapika tu, yani kichwa kinauma, yani mwili wote unanikonda kwa muda mfupi sana. Kasema hii shida.
Mm.
Kidato cha tatu nakumbuka tulikuwa tunajiandaa na mtihani kipindi hicho tulikuwa tunasema TAHOSA kwa upande wetu.
Okay. Mm.
Mkoa wa Shinyanga tulikuwa tunafanya mtihani unaitwa TAHOSA.
Mm.
Tulikuwa tunafanya mwezi wa 10 ya kama mwezi wa 10 TAHOSA.
Okay. Mm.
Nilifanya TAHOSA nipo taabani sana.
Unaumwa sana.
Naumwa sana.
Mm.
Ila tu na Mwenyezi Mungu kwa kipindi kile akaingilia kati, nikatoka tu na ufaulu wa kuendelea. Kwa sababu hiyo TAHOSA sawa ilikuwa ikuzuii kwamba usiendelee, ile ilikuwa inakupima kwamba je, wewe kidato cha nne utakiweza au vipi? Na hiyo ilikuwa inakufanya uchagulie masomo kwamba utasoma wewe upande gani wa masomo ya sayansi au masomo ya hati.
Sawa. Sawa.
Umeona? Nikatoka nikafanya mtihani, nikatoka kuingia kidato cha nne, nikaingia kidato cha nne.
Mm.
Nikaendelea hiyo hali tu ya kawaida, naenda kinyume na wao wanavyotaka.
Yeah.
Naenda kinyume na wao wanavyotaka. Bibi na yeye sasa tukawa pale hatuelewani.
Pale nyumbani.
Pale nyumbani.
Mm.
Ilikuwa mwezi wa kwanza nikaingia form 4 kama mwezi wa 5 wa 6 hivi.
Mm.
Pale sasa nilipokuambia kwamba pale, kama nakumbuka mwanzoni mtumishi nilikwambia kwamba kuna wazungu walikuja, walienda kuchimba chimbo la kokoto.
Eh, ndio, ndio.
Walichimba, walitengeneza lambo kubwa sana.
Eh.
Kubwa sana, ilikuwa refu sana.
Mm.
Yaani ukuta wake kwa upana unaweza ukaunganisha nguzo hata tatu.
Ni refu
Refu sana, ilikuwa refu sana. Au kwa nani, kwa lugha rahisi kama mnara.
kama mnara.
Ehe.
Okay.
Sasa siku moja ilikuwa weekend Jumamosi.
Mm.
Tuna wanafunzi wengi walikuwa na wanapenda, tunajua kijijini kiangazi maji yanakuwa ya shida.
Ndio, ndio.
Siku hiyo sasa vijana wanafunzi wameorganize kwenda kwamba tukafanye usafi kule Karashani, walikuwa wanaita Karashani kwa wazungu.
Ndio. Mm. Mm.
Tukafika hapo kule, tukafua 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 ile tukamaliza, tukasema tuogelee. Mimi nilikuwa fundi sana wa kuogelea na mpaka leo ni fundi mno.
Sawa.
Na katika kuogelea kwetu kwenye hilo lambo kuna sehemu tulikuwa tunaogelea, ikifikia hali yani ukilenga penyewe pale, yani moyo unakutoka, yani moyo yani unaogopa sana.
Mm.
Yani unahisi kama unashikiliwa na mtu.
Okay, okay.
Kuna unabidi unaogelea haraka haraka unatoka hapo hiyo sehemu na ama mpaka watu tulikalii kwamba ile sehemu ni mbaya.
Mm. Mm.
Watu wakawa wanaogelea wanaenda ng'ambo nyingine kwenye ukuta sasa Watu wanaizunguka hiyo sehemu.
Okay.
Siku hiyo sasa tumemaliza kufua mida kama ya saa 6 saa 7 hivi.
Mm.
Tukasema tuogelee.
Mkasema muogelee.
Tukasema tuogelee sasa ili kusudi tuende na nyumbani.
Mm. Ehe.
Ogelea, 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 ogelea. Sasa mimi ikafika hatua nikawa kama nimeshikiliwa, miguu imefungwa na mikono nimefungwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kawaida unapoogelea inatakiwa mikono ifanye kazi na miguu ifanye kazi.
Na miguu ifanye kazi. Mm.
Ikawa kama imeshindwa, imeganda, ifanye kazi. Mtumishi, sikuelewa, wenzangu wanaendelea.
Mm.
Wanaendelea kwa sababu kawaida unapoogelea unaangalia tu mbele nyuma kidogo, unakuwa kama ni inakuwa ni kidogo sana kuanza kugeuka tena kuangalia nyuma nini kinachoendelea.
Eh, ndio.
Wenzangu wakaniacha. Sasa kumbe bahati nzuri mmoja akageuka akaniona yani nahangaika pale sasa, nahangaika na akageuka, vipi huyu?
Mm.
Au tu style ya uogeleaji?
Mm.
Akaniacha, akapotezea, akaendelea. Sasa mimi mtumishi nikaanza kuzama.
Mm. Kuzama.
Kuzama.
Mhm.
Kuogelea najua, ila nimeshindwa nifanyaje?
Ndio.
Miguu imeshikwa, mikono imeshikwa, haifanyi kazi. Kwa ikabidi nimeanza kuzama tu mwenyewe hivyo, nikazama zama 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 mpaka ndani.
Ehe.
Umeona?
Mm.
Sasa wenzangu hawana habari, si mpo wengi.
E, mko wengi?
Mpo wengi. Sasa inakuwa ni ngumu kwamba kutambua fulani yuko wapi, fulani yuko wapi.
Eh.
Inakuwa kwa mfano siku ile tulikuwa kama watu 14, 15 hivi.
Ehe.
Wanafunzi, unajua tu vile ile club ya wanafunzi wanakuwa wengi.
Ndio, ndio.
Umeona mtumishi?
Ehe.
Sasa mimi nikazama majini chini.
Chini. Mm.
Sasa kumbe pale ilisemekana kwamba pale mwanzoni wazungu walipokuwa na chimba, kwa Kisukuma wanasema kwamba kuna chemchemu ambayo ile haikatiki.
Eh. Chemchem.
Chemchemu ya kwamba kila mtu inatoa maji, na hiyo chemchemu kikawaida ukikutana na hiyo chemchemu sehemu yoyote, chemchemu ina hiyo chemchemu ina mawili,
Okay. Eh.
na lazima kwenye chemchemu kuna ushirikina ndani yake.
Okay.
Kuna chemchemu ya kwanza unakuta kwamba labda ukienda una pengine labda maji unakuta yanakuwa ya moto.
Mm.
Kwa mfano Tabora kuna sehemu inaitwa maji moto.
Ndio.
Ile maji moto na maji kweli waga ni ya moto.
Ah.
Maji waga hayana baridi hata siku moja. Siku zote maji ni ya moto.
Okay.
Kwa hiyo kwenye chemchemi unakuta maji, ukienda una mkosi, maji yanakuhama, yanakupisha, yanaondoka.
Imani.
Maji yale maji pale kwenye chemchemi, kwa sababu chemchemi ni maji ambayo yanaendelea kububujika tu muda wote.
Okay, okay. Eh, ndio, ndio. Mm.
Ehe, yani hayaishi hata kiangazi kiasi gani, hata mvua hainyeshi miaka 10 yali pale pana maji.
Mm.
Kwa hiyo ukienda kama na mkosi unakuta tu maji yanakuhama, au maji hapo kwa yanakumwagia udongo, tope, au maji menyewe kabisa yanakumwagia, au wanaweza kukuvuta mle ndani na kukutoa mle.
Mhm. Mm.
Lazima masuala ya kishirikina yafanyike, labda wachinje ng'ombe mweusi au mbuzi mweupe au kondoo, lazima wafanye hivyo.
Yeah.
Sasa kumbe ilisemekana kwamba pale mle kwenye ile lambo la wazungu walivyokuwa na chimba walikutana hiyo chemchemu, ilikuwa inamwaga maji sana mengi.
Okay.
Wenyewe waliona ile kwamba chimbo ina kokoto nyingi na mawe mengi, wakaendelea, maji yanatokea ndani ya dakika 5, maji mengi mtumishi, yalikuwa yanatokea mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Wakaona vuta sasa na water pump, wanaipandisha juu, wanamwaga kwa juu, wanatoa huko chini, wanasukuma kwenda juu.
Mm. Mm.
Ile walikokuwa na mwaga ukao kama mto, maji yalikuwa ni mengi sana mtumishi.
Okay, okay.
Kwa hiyo walikuwa naziba yale kwa sababu mzungu mtaalamu alikuwa ana cement ile ya kuziba ile.
Mm. Mm.
Walijaribu ile iliwashinda.
Mm.
Maji yalikuwa mengi mtumishi. Sasa mimi kumbe hapo sasa, kumbe kwa chini yake au kwa ndani yake,
Mm.
tuseme kilikuwa kama kituo cha washirikina kule kule chini, chini ya maji.
Chini ya maji. Mm.
Umeona? Kwenye hiyo chemchemu ambayo nakwambia hiyo. Kwa sababu mimi walinivuta kulingana na mimi nilivyokuwa mbishi na mkorofi, bibi yangu alikuwa ananichukia.
Okay. Mm. Mm.
Kila kitu nambishia, kila kitu nambishia.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa siku hiyo akasema nionyeshe kwamba yeye mimi bado sijamfikia.
Mm.
Nilivutwa sana mtumishi mpaka kule chini.
Mm.
Nikafika, mikono hii imeshikamana na miguu imeshikwa, nikalazwa chali.
Mm.
Okay.
Nikaliwa sana na niweza kukaliwa kama na watu wawili. Mmoja alinikalia kifuani, mbibi, alikuwa mzito sana.
Mm. Yeah.
Mwingine akanikalia hapa tumboni, alikuwa mzito sana na yeye.
Mm.
Sasa wenzangu kule juu, kumbe kwa sababu mimi sasa yule ufahamu wa duniani wa kule wenzangu wanachokifanya sipo nao tena kimawasiliano na sipo nao hata kipicha.
Mm. Okay.
Kumbe wameshtuka, hiyo walinisimulia baada ya kunitoa mle.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Mle bibi yangu alikwemo.
Mhm.
Wakaanza kunitolea maneno makali makali sana. Hili ni onyo tu. Hii ni onyo, wewe unajikuta sana, wewe ni mjuaji, umeenda sijui sekondari sijui nini na nini.
Mm.
Huwezi, sisi tunakuweza.
Mm.
Nilikaliwa kama nusu saa.
Na unasemwa. Mm.
Ile hali sasa ya kwanza kubishana nao labda kujitetea ni hamna, haipo.
Okay.
Nimekauka tu, nimetulia, ile maneno nasikia kabisa, nasikiliza vizuri mno.
Mm.
Kumbe kule wenzangu sasa wameanza kunitafuta.
Mm.
Wameenda mpaka ukutani, kwa sababu tulikuwa tunaita hiyo sehemu ukutani.
Mm.
Wamefika pale ukutani, wakaanza kurudi. Ile rudi wakasema mwenzetu hayupo, hayupo. Ikatokea mmoja aliyeniona sehemu ambapo nimepotelea.
Mm.
Kwa sababu kawaida mtu alipopotelea kwanza mwanzo waga anaenda akizama chini, akianza maji kujaa tumboni, anaanza waga anatokea hivi.
Mm. Ndio.
Na mtu alipozamia waga anatokea hapo hapo.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Sasa wenzangu wakaanza wakajirudi, wengine wakaogopa waoga, wakatokea tu wajasiri kama watatu.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Wakaja mpaka sehemu ambapo nimepotelea. Wakaanza kuhangaika kutafuta, kuhangaika kutafuta. Anazama kwa sababu ile nani ilikuwa na kina kirefu sana.
Mm.
Unaweza ukawa unazama na usifikie mwishoni.
Ni parefu sana.
Parefu sana.
Mm.
Afu yalikuwepo yale mawe ambayo yalibaki, yale mawe yalipata utelezi.
Ah.
Umeona?
Aha.
Yale mawe ukiagusa, ilikuwa ukiagusa kweli ilikuwa ni shida, unateleza, kuna mengine yanakukata.
Eh.
Sasa wakawa nazama wao, wanashindwa kufikia mwishoni.
Eh.
Ile wengine wanazama, mmoja alitokea kazama, akafika sawa akagusa mawe yale.
Mm.
Itimizi kwamba kaona kwamba amefika pale wapi mwishoni. Ila sasa hajakutana na kitu chochote. Akaja tena mwingine akazama, alivyokuwa anadai yeye.
Eh. Eh.
Alipozama aligusa nguo, ila alipojaribu kuivuta ile nguo ni nzito sana.
Mm.
Kwa sababu tulikuwa ni mimi muda nazama nilikuwa na pesi na hii nini wanaita vesti.
Okay. West.
Ehe, nilizama hiyo sasa.
Mm.
Sasa wakawa nazama, yule mmoja alipoigusa hivi akajaribu kuivuta kutoka nayo ni nzito.
Okay.
Mtu akizama kwenye maji waga ni mwepesi sana, unaweza kumshika tu hata na kidole kimoja.
Mm. Anakuja yani.
Anakuja yeye, ila uwe makini sana katika kumtoa unapotoa mtu majini.
Eh.
Sasa unaweza ukamshika yeye tena ikabidi tena na akupeleke chini.
Ah.
Ehe, waga akili ya kwamba anaokolewa haipo.
Sawa.
Ehe.
Mm.
Alipoigusa ile nguo yangu ikawa nzito kuitoa.
Eh.
Ila mimi hakunigusa, sijajua aligusa nini.
Eh.
Umeona?
Aha.
Ikawa nzito kuitoa, akarudi akasema jamani, yupo ila ni nguo yake nimeigusa kweli, sio amejichomeka kwenye mawe, kwa sababu waliamini kwamba nimejichomeka kwenye mawe kwa sababu yalikuwa mawe mengi mle ndani.
Eh.
Akaja akazama wa pili akazama naye akagusa hiyo hiyo hali ikamshinda kuitoa.
Mm. Mm.
Umeona? Wakaniachia sasa mimi huku, ndo nikaanza kurudi kwenye hali ya kawaida ya uzamaji wa kawaida.
Okay.
Ndo ile akaja mwingine wa tatu, ile akanigusa, ndo akatoka na mimi.
Mm.
Mimi shazima alivyozungumza yeye. Kwa sababu mimi muda huo sijitambui sasa, fahamu zimekata.
Okay.
Umeona? Aliponitoa wakafanikiwa kunitoa, lakini umeona nipo mzito, ila sasa wanajaribu kuangalia.
Mm.
Waliponitoa wakanitoa juani, mimi walijua kwamba nimekufa, kwa sababu mtumishi nusu saa upo majini, uhai wako ni kidogo sana.
Mm. Ni kweli kabisa.
Wengine wanalia, wameshindwa hata kuvaa nguo, wanalia kwamba ehe, ndugu zake mamake tunamwambiaje tumemuua, kwa sababu itaonekana kama sisi tumefanyaje, tumemsukumia tu mle majini.
Eh. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Wanalia tu, hawatambui, wameshindwa kujitambua wafanyaje.
Eh.
Umeona? Wakaniweka juani sasa hapo, nikapigwa jua kama dakika 3 4 5 hivi.
Mm.
Ule ufahamu ukaja. Ila tumbo akiangalia tumbo, tumboni maji hamna.
Tumbo halijajaa.
Halijajaa.
Mm.
Walijaribu na miguu kuifanya fanyaje miguu kunibonyeza bonyeza hivi ili kusudi maji yatoke.
Eh.
Ni maji ni hamna, mtumishi ya kutoka.
Aha.
Umeona? Wakajua tu kwamba mimi nimekufa.
Nimepoteza uhai mtumishi, wanalia, wamekaa tu hapo wanalia sasa.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mara ghafla sasa kama muda kidogo kapita, nilikuwa nimepigwa ile jua, ufahamu mkaja.
Mm.
Wakasikia kama nimekohoa fulani hivi. Nimekohoa, ndo wakasogea kwamba kumbe yuko mzima. Wakanisogelea, wakanisogelea. Natoa tu povu, povu natoa puani.
Eh.
Ila tumbo halina kitu.
Ehe.
Wakanibembeleza bembeleza, kunisubiria subiria hapo nipate fahamu, wananipepelua na nguo. Mwisho wa siku kweli fahamu mtumishi ikapatikana.
Ikarudi.
Nikarudi, kichwa kinanigonga sana na macho yanauma sana.
Ehe. Okay. Mm.
Wakanibeba kunipeleka nyumbani.
Mhm.
Nyumbani wakafika, wakunifikisha kwanza kwa bibi, walinifikisha kwa mama. Wakaogopa kumwambia mama hali ilivyokuwa. Umeona?
Mm.
Wakanifikisha tu getoni kwangu, kwenye geto la mablaza. Wakanihifadhi, kichwa kinauma na mimi naogopa sasa hii hali mama namwambiaje? Namwambiaje? Hii wakafika tu wawili, wengine waliogopa kufikia pale nyumbani kwamba mama alikuwa anajua naye mama alikuwa ni mpole, ile ni alikuwa na utata utata. Kichwa kinanigonga, nimeogopa kuzungumza kwamba hali ilivyokuwa, na wao wanasikiliza kwamba labda hali inaweza kubadilika, labda tumpeleke hospitali mapema tumkimbize.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo nikawa nimetulia mle ndani, kichwa kinagonga sana. Kumbe taarifa imefika sungu sungu kwamba kuna mwanafunzi kazama bwawani kule kwenye ile lambu.
Eh. Okay.
Sungusungu kule jioni saa 12 waka hiyo nani yao kipenga, kwa sababu kijijini wakati wanaitana kama kuna tukio kwa kipenga.
Taarifa. Mm.
Wakakutana wakaelezana kwamba hiyo jamani, hiyo tabia wanafunzi mwache, hiyo nani ni kubwa, hilo lambo ni kubwa sana, lina kina kirefu mno, na mtu akionekana anaogelea mle ni faini yake ni kubwa mno.
Eh. Eh.
Nikasikia hiyo taarifa kwamba bana, hiyo habari imefika mpaka kwa sungusungu, walimu kule wamejua hali ilivyokuwa.
Okay.
Mama mwenyewe hajui chochote kinachoendelea. Mpaka wale watembea misale sasa wametoka senta jioni, ndo mamangu akaja akamueleza hali halisi ilivyokuwa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo mtumishi hapo kidato cha nne, nipo kidato cha nne, nikapona hiyo hali, nikaendelea na masomo yangu. Baada hapo sasa nilikuwa nafanya kazi tu mitaani, ila mafanikio ni hamna.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Ikabidi sasa hapa hali sielewi, ikabidi nitumie njia gani?
Mm.
Ikabidi nimtafuta mganga wa kienyeji hapo hapo mjini.
Okay.
Yule jamaa nitamhifadhi kwa jina, alikuwa anaishi pale maeneo ya Panta Video kipindi kile, sijajua kwa muda huu.
Okay.
Yule jamaa nizungumza naye akasema kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nataka kazi ya utingo kwenye hilo kampuni la Gaspar Kileo kwa ajili ya usafirishaji wa mizigo.
Ndio, ndio.
Umeona? Akawa jamaa yule nimemuelezea shida yangu kwamba bana, mimi nataka mafanikio nini, nataka kazi, nyota ya kazi kwa ajili ya kwamba mambo yangu yaende vizuri. Akasema swala dogo tu, wewe nitafute jioni, njoo na 5,000.
Mm.
5,000 haikuwa shida kipindi hicho.
Okay.
Nimtafutia nikampelekea 5,000, akanipa dawa, alinipa dawa tatu.
Mm. Dawa tatu.
Dawa tatu.
Mhm.
Akaniambia hizi dawa masharti za kuoga saa 6 usiku.
Okay.
Saa 6 kamili usiku unatakiwa uanze kuoga, usioge saa 5 na dakika 58 na 50 ngapi, saa 6, na saa 6 ikifika saa 7 na dakika 1 uruhusiwi kuitumia hii dawa.
Mm.
Yaani ya kutumia ndani ya saa 6 hiyo hiyo.
Okay. Mm.
Nilipofika kweli saa 6 nilitumia hiyo dawa.
Mm.
Nitumia kuyoga, nyingine ya kuchoma. Mtumishi, kilichonipata ni jambo, mambo magumu sana.
Mm. Aha.
Nilipoichoma hiyo dawa na kuioga usiku, nililala.
Mm.
Nikaingia kulala saa 6 saa 7. Sijajua nitoka saa ngapi mle ndani. Umeona?
Mm.
Sijajua nitoka saa ngapi. Kuna bwawa fulani linaitwa Chibe, ukiwa pale Shinyanga kwa pembeni karibu na kambi ya jeshi di Shinyanga, kuna bwawa la jeshi kule, watu waga wanalima lima bustani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa katika njozi mimi nilikuwa naona kama njozi naota ndoto hivi kwamba nipo na binti mzuri sana, kaja kunichukua kanipeleka kwenye kilindi cha maji, ila sasa nikakutana na safu ya ulinzi kubwa sana, yaani tuseme kama ulinzi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Okay. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sana unapotaka tu kumuona rais lazima utakutana na vitu vingi vingi, mara vitamu.
Ndio, lazima upite kwingi.
Ehe, nikakutana ule ulinzi wa kwanza, hawanielewi, wanataka kunipiga vibaya mno, watu ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mhm.
Yule binti akanitetea.
Mm.
Tukatoka hapo hiyo safu ya kwanza, tukaingia safu ya pili, ulinzi wa geti la pili.
Na pale ni hali ni ile ile. Ananitetea mpaka na la tatu ananitetea. Tukafika mpaka kule mwisho sasa.
Mm.
Ni mazingira tu ya kawaida. Tupo chini ya maji.
Okay.
Nipo naota kama ndoto.
Unaota. Mm.
Tupo hali ya kawaida tu, umeona.
Okay.
Nipo na yule binti ananitambulisha, tunacheza cheza sasa kama unavyojua tu masuala ya ufukweni na nini na nini.
Eh.
Umeona yeye amevaa tu nguo zake vizuri na miwani.
Mm.
Tunacheza cheza naye sasa ikafikia hali sio mkubwa sana sio mdogo sana, size ya kati.
Sawa.
Ila mimi naweza kuwa labda nasema alikuwa ananizidi umri kwa na nilivyokuwa na nahisi na kuona. Umeona?
Ukimtazama.
Kwa kumtazama katika njozi, ila sikumuona kwa macho yangu hivi.
Mm. Sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Ilitokea yule binti katika njozi hiyo nilifanya naye tendo la ndoa.
Okay.
Nilipofanya naye tendo la ndoa, hapo ndo nilikuwa hapo ndo nikosea kila kitu.
Mm. Okay.
Nikosea kila kitu.